Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji wake wawili viungo Clatous Chota Chama na NASSOR KAPAMA kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Taarifa kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Simba inayosimamiwa na Ahmed Ally imesema kwamba hatua hiyo ni kufuatia vitendo vya utovu wa nidhamu kwa wachezaji hao. Watapelekwa katika kamati ya nidhamu iliyopo chini ya kamanda wa polisi wa zamani wa mkoa wa Dar es Salaam Seleman Kova. Walisema nyota hao watapelekwa kwenye kamati hiyo kwa ajili ya kuchukuliwa hatua zaidi za kinidhamu. Simba imekuwa na utaratibu wa kuwapeleka kwenye kamati ya nidhamu wachezaji ili nao waweze au wawe wapewe nafasi ya kusikilizwa kabla ya hatua zaidi kuchukuliwa dhidi yao. Uongozi unapenda kuwakumbusha watumishi wake kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani club haitasita kumchukulia hatua mchezaji yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Iliweza kusema hivyo taarifa hiyo. Alipotafutwa Kapama alisema kwamba taarifa hizo ameziona na ataenda katika kamati hiyo kusikiliza mashtaka yake. Kusema kweli mimi sielewi, nimeona taarifa tu, hivyo nitaenda kwenye kamati kusikiliza, aliweza kusema hivyo nyota huyo NASSOR KAPAMA.